Ongezeko la watalii wanaotumia usafiri wa maji ndani ya Ziwa Victoria limeendelea kuwa kubwa kutokana na kuimarika kwa huduma kutoka kampuni ya huduma za meli nchini MSCL kupitia meli zake ikiwemo New Victoria Hapa Kazi Tu inayofanya safari zake kutoka Mwanza kwenda Bukoba kupitia Kemondo na Bukoba kwenda Mwanza. Hali hiyo imejidhihirisha mara baada ya kampuni hiyo ya huduma za meli nchini kupitia meli ya New Victoria Hapa Kazi Tu kupokea zaidi ya wageni 80 ambao wataitumia meli hiyo kuelekea Bukoba kwa shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na shughuli za utalii.
Tulikuwa tuko na options nyingi, tungechukua tu gari, ndege, lakini akasema yeye anasema familia yake nzima ikuje iende pamoja mahaba na meli. Na leo tumepata hiyo experience na tumefurahi sana, na tunaomba tupate safari njema inshallah.
Baadhi yao ni wazoefu wa kusafiri na meli, lakini wengi wao ni mara ya kwanza. Sasa wanataka kujaribu ku experience hiyo raha ya kupanda meli, ambayo mimi mwenyewe nina nini ya kutosha, nimesafiri sana na meli. Kwanza unaenda kwa amani, unakuwa umepumzika vizuri, ukifika pale unaendelea shughuli zako, kuliko kuharibu siku nzima au kwenda nani by road mpaka pale. Hapa unalala vizuri, ukifika asubuhi uko fresh, hujaribu hata siku moja. Usiku unalala kama kawaida, unalala Mwanza, unaamka Bukoba.
Akizungumza mara baada ya kuwapokea wageni hao, Anselm Namala ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko na mahusiano alieleza kwa wageni hao huduma zinazotolewa na kampuni hiyo, huku akiwataka wakawe mabalozi wa utalii katika mataifa yao pamoja na huduma zitolewazo na kampuni hiyo.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji nawakaribisha sana Mwanza, nawakaribisha kampuni ya huduma za meli, na poleni kwa safari, jisikieni nyumbani. Ni kampuni ambayo inamiliki meli 17 kwa ujumla wake, lakini ziwa Tanganyika tuna meli 9, na kwa hapa sasa hivi mojawapo ya meli yetu ni hii hapa, inaitwa New Victoria Hapa Kazi Tu, ambayo ina fly kati ya hapa bandari ya Mwanza na bandari ya Bukoba.
Kwa upande wake, nahodha wa meli hiyo Captain Tom Fire alieleza ubora wa chombo hicho na kuwahakikishia kuhusu safari yao, ikiwa ni pamoja na kupewa elimu kuhusu masuala ya usalama wakiwa ndani ya chombo hicho.
Victoria meli ya siku nyingi, built in 1961.
Anakuja huko kwako. Eh.
Jinsi inavyofanya kazi utaiona hapa.
Sai sai yuko njiani sasa.
Tunaondoka saa 3 au saa 3 mpaka na dakika 5 au na dakika 10, lakini saa 3 tutakuwa tayari tumeshaondoka. Baada ya masaa 7 tu tutaanza kuiona Bukoba.
Kuna kituo cha polisi kipo ndani ya meli. Kwa hiyo kwa shida yoyote, ukiona kuna tatizo lolote, fika kituo cha polisi, toa taarifa. Kama kuna mtu yoyote unamsuspect au unaona unamtilia mashaka, na maanisha fika kituo cha polisi, toa taarifa na utapata msaada kwa huduma yoyote ile ambayo ya kiusalama unahitaji. Kwa hiyo kuweni na amani na msafiri, na watakieni safari njema. Kwa hiyo usalama upo na umeimarishwa.
Asante sana.
Aidha, meli ya New Victoria Hapa Kazi Tu inayokimbia kwa spidi ya noti 13.8 ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 pamoja na tani 200 za mizigo hukadiriwa kutumia masaa yasiyopungua 7 kutoka bandari ya Mwanza kabla ya kuwasili bandari ya Bukoba. Kutoka hapa bandari ya Mwanza, mimi ni Paul Nenetwa na hii ni Mwanza Digital. Usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu hapa YouTube kama Mwanza Digital pamoja na website yetu ya Mwanza Digital Habari, na unaweza kutumia kiunganishi cha www.mwanzadigital.com kusoma habari zetu.
Nani unamtafuta ndugu yetu? Anaitwa mzee.